Zika mtu hapo jo, si lazima alipe land rates.
Mm. Oh, si lazima.
Oh.
Inageuka inakuwa recognized as a cemetery.
Mm.
Unajua nani alizika mtu kwa land yake jo?
Nani wa?
Donald Trump jo.
Donald Donald J.
Oh.
County officials raid Freemasons Hall over 19 million shillings land rate debts. So kuna vile Nairobi City Council walisema over 80% ya Nairobi residents wale wako na land Nairobi hawalipi land rates. Unajua 80%, kuna compliance ya 20% peke yake. Unacheki? And when you hear such a thing, of course it's not good. Wasa wanafaa kulipa land rates zao.
Yeah.
Land rates waga, it's one of those things that I understand, like as ancestral land, of course hiyo ni pumbavu, achia watu ancestral land yao, but hizi ma urban, I understand and I don't understand it. Kuna laws zingine zile zinafaa kulookiwa at.
Mm.
Nikishanunua kitu, kwa nini bado nalipa nini? So but I guess hii ya Nairobi watasema waga tumeilease, eh? So I don't know, because it's something that you have to do.
Mm.
Alafu saa majuu na land rates kuna kuwaga na ile trick ya ukizika mtu hapo jo, si lazima ulipe land rates.
Mm. Oh, si lazima.
Oh.
Inageuka inakuwa recognized as a cemetery.
Mm.
Unajua nani alizika mtu kwa land yake jo?
Nani wa?
Donald Trump jo.
Donald Donald J.
Oh.
Trump.
Ile raya hata wife asha dedi aimuheshimu
Donald J. Trump. Alizika nani?
Eh?
hivo.
Yeah, alizika wife.
Yeah, alizikaka wife wake hapo.
Yeah.
Oh, so alipagi.
Yeah, alipagi nini hizo land rates.
Aya, hizo land rates. Oh.
Oh.
That's the easiest way.
Ah, sasa na kwani unafaa kuzika wapi?
Unanunua kiranch.
Si watu zika kwa home ama?
Yeah.
Ah.
Mm.
But sasa pia
Kiafrika.
Huh?
Ah.
value ya land pia uplunge. So kaa ni kitu na plan like uko majuu na unataka generations and generations, so unazika tu raya vile suzikaga ocha.
Mm. Mm.
Mm.
So inamaanisha land yenyewe of course haitaiuzwa, but hautakuwa ukilipa land rates, 'cause wasa unyang'anywa juu ya land rates.
Mm.
Mm.
Oh.
Za kuwa na keja kali kama ile ya Dede, tutakuwa
Kwanza.
Mm.
tukibonga juu ya Dede, alafu ulipi land rates, itakujiwa jo.
Mm. Dede. Dede. Mm.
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 But sasa back to Kanjo na Freemasons. So mkisikia Freemasons Hall imefungwa mnafeel aje? 'Cause hii place tu naikumbuka, si nile kasko wrong, niko hizo maside za University Way.
Mm.
Atikikile kuna chungulia tu, kuna kuanga na place ya Freemasons hapo
Mm.
Mm. Hapo university we.
hapo University Way.
Mm.
Eh.
Yeah, sasa sijui kama ni specifically
Mm.
Mm.
na kwa naichungulia kwa rahisi, kuna niambia jo, mwafu jo, ukiingia pale ndani jo ushakuwa mdosi jo.
Mm. Ah.
Pale jo asa ufanyaga vitu za ajabu jo, unapata pale kuna msee amewekwa kwa meza ana sacrifice hiyo.
Eh. Ati ile mnaingia backwards, eh?
Eh.
Eh. Ukusikia hizo?
Ay, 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 eh, eh.
Atukaingia.
Hiyo place kama hizo mnaingianga backwards.
Ndede.
Eh.
Ati mwangalii mlango mnaingia, so raha za
Mwangalie mlango.
Eh.
kanjo ziliingia.
A back door. You.
Ay, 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 eh.